Ameshikilia roho za wananchi kwa maana ya Young Africans Sports Club. Yeye ndio yupo kwenye kibarua kizito. Gozi la ng'ombe anapewa Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu, Sele Gomez ndio anakabidhiwa mpira ule, ni mkwaju wa penalty. Nickson Kibabage akiomba dua, nini kitatokea hapa? Nini kitatokea hapa?
Selemani Mwalimu, ardhi ya Zanzibar inamtambua 2023-24 MVP wa ligi kuu ya Zanzibar, lakini ndio mfungaji bora mabao 20 na assist 7, goals involvement 27 akiwa na KVZ.
Mpira kwenye kidoki. Big moment, big moment of the game. Huu ndo wakati muhimu zaidi. Djigui Diarra amesogea pale kwa Selemani Mwalimu, anakwenda kufanya mind game. Kapia tulieni, hii ni nafasi nzuri sasa, wacha tuone hii, nani atakuwa shujaa? Ni Sele Gomez ama Djigui Diarra? Simba wapo kwenye presha kubwa, Yanga kwenye presha kubwa, dabi ya Kariakoo. Djigui ni mzuri kucheza mikwaju ya penalti. Selemani Mwalimu Sele Gomez mzuri kwa mikwaju ya penalti. Acha tuone hii nafasi, Selemani ni Sele Gomez. Simba wanachukua uongozi hapa, Yanga wametii fainali. Selemani Mwalimu Gomez amempoteza Djigui Diarra. Yanga anagongwa msumari hapa, Yanga anakula chuma, anasema hapa ni Zanzibar, nimecheza.
Na Simba alitoka amerejea tena, akatoka amerejea tena, mbele yake ni Djigui Diarra.
Djigui Diarra yupo kwenye jaribu kubwa mbele ya Simba Sports Club. Yeye ndo ameshikilia roho za wananchi kwa maana ya Young Africans Sports Club. Yeye ndio yupo kwenye kibarua kizito. Gozi la ng'ombe anapewa Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu, Sele Gomez ndio anakabidhiwa mpira ule, ni mkwaju wa penalti. Nickson Kibabage akiomba dua, nini kitatokea hapa? Nini kitatokea hapa?
Selemani Mwalimu, ardhi ya Zanzibar inamtambua 2023-24 MVP wa ligi kuu ya Zanzibar, lakini ndio mfungaji bora mabao 20 na assist 7, goals involvement 27 akiwa na KVZ.
Mpira kwenye kidoki. Big moment, big moment of the game. Huu ndo wakati muhimu zaidi. Djigui Diarra amesogea pale kwa Selemani Mwalimu, anakwenda kufanya mind game. Kapia tulieni, hii ni nafasi nzuri sasa, wacha tuone hii, nani atakuwa shujaa? Ni Sele Gomez ama Djigui Diarra? Simba wapo kwenye presha kubwa, Yanga kwenye presha kubwa, dabi ya Kariakoo. Djigui ni mzuri kucheza mikwaju ya penalti. Selemani Mwalimu Sele Gomez mzuri kwa mikwaju ya penalti. Acha tuone hii nafasi,